Simba hawezi kutoboa kule, lakini tumeona nguvu kazi aliyoifanya Che Malone kuachia lile shuti moja kuelekea mpaka inaelekea kwa Ateba. Ateba anampa Jean Charles Ahoua na anaingiza goli kwa kibabe kabisa. Vipi ulitazamaje ule mchezo na ulikuwa unavutia kwa namna gani?
Niliutangaza tu, yani sio kwamba eti niliutazama ile mechi, nilitangaza. Umemtaja hapo nani? Che Fondoh Malone. Ile pasi aliyopiga ni pasi ya kikatili. Na mimi wakati natangaza ule mpira nilisema hii pasi ya kikatili. Ngoja usikie kidogo bwana, vionjo vipo hapa.
Kule inapotea. Wanachaja buga kweli kweli, wanaroa kasi kweli kweli kule sasa vijana hawa. Beche ule anapiga ndefu kabisa lakini kwa uzuri Yusuf Kagoma anachukua mali kwake Baba Hussein. Elie Mpanzu kibisa wala apiga pasi ya nyuma kule. Zimbwe Edifrizi ile pale Mohamed Hussein Tshabalala apiga kwake Elie Mpanzu kibisa wala anaiomba Kiburini si yuko wapi, yuko mbali. Haraka haraka katikati Jean Charles Shaukia Fabrice Ngoma anapiga pasi ya kunyunyiza ile pale Che Fondoh Malone anawekewa pasi ambayo hakika ni ya kikatili kweli kweli. Che Fondoh Malone anapiga ndefu kabisa, mpira mrefu kweli kweli wa kasi kule. Haya, Leonel Christian Jean Charles!
Umeona maneno hayo? Mimi huyo koo linapasuka sasa hiyo hapo.
Wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza. Jean Charles Ahoua, unaweza ukamhukumu kwa aina yake ya uchezaji uwanjani, unaweza ukasema contribution yake ni ndogo uwanjani, kwa maana kukava na distance kubwa, lakini anakuhukumu zaidi pale ambapo kuna tukio. Tukio moja tu kwake ni goli. Anafunga goli nzuri sana, pasi nzuri ya Leonel Christian Ateba inajaa kwa mwamba MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu pale Ivory Coast, akitokea Stella Abidjan, anafunga goli kali kweli kweli, goli ni voli ile aliyodifriza, alafu akaunga nayo moja kwa moja. Mabao kama haya yanafungwa na kina Lamine Yamal pale FC Barcelona, yanafungwa na kina Vinicius Junior, magoli makali kweli kweli ya namna hii.
Unaona maneno hayo? Nenda Instagram pale, kaandike David Pasco, utakuta hilo goli nimeliweka. Lakini pia huwa natangaza hizo mechi kupitia channel ya Mfalme wa Soka YouTube pale. Unaweza ukaenda pale ukanisikiliza. Watu sasa hivi wanavutiwa namna ambavyo natiatia nakshi. Wewe kwanza umepata feeling ukajua kama mechi Ukajua kama mechi iko live.
Bwana wewe umetisha sana.
Nilisema hii pasi ya kikatili na of course alitupa. Che Fondoh ana makosa mengi. Mimi ninamhukumu sana na makosa yake. Waga anarudisha pasi za nyuma, masiara masiara. Lakini ile pasi imefuta makosa yake yote. Yale makosa ambayo Sheikh kuyafanya, kama kuna siku mimi nilishawahi kusema Che Fondoh Malone hafai kuwa beki wa pale Simba sasa hivi, au makosa anayofanya inabidi akae benchi. Che Malone baba, naomba unisamehe. Che Malone, nipige chini magoti, nimevaa suti.
Kakusikia umevaa suti hapa hapa
Nimevaa suti bwana. Nipige magoti muombe msamaha. Kwa ile pasi ya billion dollar aliyoipiga, Che Fondoh Malone aliitupa. Kwanza ukadiria kwamba hii nikiitupa itamkuta mtaalamu Leonel Christian Ateba. Ule ukadiria tu. Sio mchezo, kwa sababu jamaa alicalculate kwamba hii nikiitupa hii inaweza ikamkuta Ateba. Na of course kaka, lazima umsifie kwanza Che Fondoh Malone, kwa sababu hiyo building iliyofanyika ilikuwa Mpanzu, ikawa Kagoma, ikawa Fabrice Ngoma. Che Fondoh Malone akaichukua akaitupa. Ile sio kupiga pasi, unajua kuna pasi alafu kuna kuitupa. Mamba alivyoitupa ile, alivyokadiria kwamba hii inatakiwa itue kwa Ateba. Hapo ndiko ambako credit inakuanzia. Lakini credit nyingine unakuja kwa Leonel Christian Ateba mwenyewe. Yule ana mchanganyiko wa Messi pamoja na Cristiano Ronaldo.
bana,
Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Huyo ana huo mchanganyiko kwa sababu ni striker ambaye anaweza akakaa pale kati na akakupa, akakofa energy, akapiga vienga, akafunga, lakini pia anaweza akatoka pembeni bado akakupa matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba Simba wana wachezaji wa kila aina kwa sasa. Ile pasi mwanangu alivyoipokea sasa. Bana ilipotupwa ile pasi mwamba akaipokea. Kwanza kunyanyua ule mguu sio mchezo, kama una mazoezi unaweza kupasuka pale.
katikati ya watu anaigeuza,
Katikati ya watu wawili, alafu jamaa akanyanyua mguu. Ile pasi yake lengo lake lilikuwa zuri, aitulize, aipige afu aitulize, ashushe apige. Lakini unakuja kusifu pia mikimbio ya Jean Charles Ahoua.
anaitia kwenye kifua.
Hatari. Kwanza utasifia mpigaji wa pasi Che Fondoh Malone. Pili, utampa credit ya kutosha Leonel Christian Ateba. Namna ambavyo alipokea ule mpira juu kwa juu, Akaupiga ule mpira, kwa maana yeye lengo lake lilikuwa kuzuia ili aweze kuunganisha, si ndio? Lakini bahati nzuri akafanikiwa, akauchukua ule mpira kama akamvalisha kikoi hivi yule beki, ule mpira Jean Charles Ahoua alikuwa ametoka wapi? Unajiuliza. Wakati mpira unapigwa unaenda kwa Ateba, Jean Charles Ahoua alikuwa anakadiria mpira uliopigwa na Che Fondoh Malone, anaanza kufanya calculation zake, anaanza kumsense, yani alikuwa ana sense watu wa brother, ukishakuwa MVP unabidi uwe makini sana. Lazima uwe na vitu vingi sana kichwani. Yani mpira unavyopigwa, jamaa alianza kwanza kumsense Che Fondoh Malone. Ile pasi inapokimbia ni umbali mrefu. Kwa hiyo kwenye akili yake ana calculate kasi ya pasi, huku pia akiwa na sense. Salama bwana ndugu yangu ino. Yanga Afrika alialia yule. Ana furaha hapo alipo. Kwa hiyo akamsense nani unajua? Akamsense Ateba kwamba wala Ateba huyu anaweza, kwa sababu yeye ni forward. Ingekuwa ni namba 10 oya oya asingefanya ile mikimbio. Ni namba 10 ambaye alianza kufikiria vitu vingi kwamba ile pasi ya Ateba anaweza akaizuia. Lakini akifanikiwa, je, Ateba kwa mpira ulipopigwa juu una kasi alafu uko umetoka juu sana, anaweza akawa na hiyo balance ya kucontrol mpira na kufunga, na huku akiwa anakimbia na mabeki, je, hawatampokonya? Kwa hiyo alikuwa anawaza vitu vingi kichwani. Wakati anafikiria hivyo, Ateba bahati na kuwa nzuri kwake, anaweza ku receive ule mpira, ana turn ile pasi bana inakuja juu kwa juu. Huyo mwamba aliyofanya calculation ya mikimbio na kusense ubongo wa Leonel Ateba pamoja na Che Fondoh Malone, huyo ni Jean Charles Ahoua, ni Messi mweusi. Anauchukua ule mpira, anaweka kwenye deep freezer, halafu haushushi chini, haugusi nyasi. Kaka, kama huna kifua ambacho kinafanya mazoezi vizuri, kama deep freezer yako haijakaa vizuri, unapasuka kifua wewe. Kwa sababu pale unapopokea ule mpira unabidi ubonyee kidogo, kwa sababu ule mpira umetoka juu. Kwa hiyo lazima ubonyee kidogo ili ule mpira upunguze kasi. Kwa sababu ukiupokea kizembe, mfano ukipokea kwa staili hii, mpira utadunda chini. Na ukishadunda chini, wanakuja mabeki wanalala manual, wanasema wanalala manual, analala yombo au anapiga Catholic na kipa pia amesogea. Sababu wakati Ahoua anafikiria distance ya kipa na mpira, pasi ambayo inakuja ilikuwa ni karibu sana. Kwa hiyo naona fahamu uwezo wa kipa, ule kipa, si ndio? Alichokifanya, nipokee pasi katika mazingira haya magumu, nitulize kidogo kwenye deep freezer. Deep freezer ni friji kama FRIJI BOVU lenyewe. Unaweka kwenye friji bup, alafu unashusha kidogo kimo cha mbuzi. Hauachi ule mpira uguse chini, sababu chini kutakuwa kuna balaa, kipa atafika, mabeki watakanyaga, watanipiga kiatu. Jamaa akauweka mpira kwenye eneo la magoti pale. Akabendi pale pale, akapiga ile inaitwa semi volley. Mpira unajaa kambani. Kwa hiyo lazima uappreciate Che Fondoh alichokifanya, uappreciate alichokifanya Leonel Christian Ateba, alafu uappreciate calculation alizofanya Jean Charles Ahoua. Was superb goal, was marvelous goal, brilliant goal. Yani ni goli ambalo unaweza kutamka lolote. Ile goli kama una dhambi, dhambi zako zote zinafutwa. Eh bwana, kama mna dhambi, ile goli dhambi zako zote zinafutwa. Kama unataka ukakope mkopo wote kwa ile goli unapatiwa mkopo. Sababu anafunga ugenini. Yaani muuni kafunga goli ugenini afu goli kali. Alafu sasa ngoja nikwambie. Kusanya viungo wako wote wa kigeni, kusanya. Wewe bwana, kusanya fulani, sijui kusanya nani, kusanya sijui nani, sijui kusanya nani, alafu waweke kwenye box moja na Jean Charles Ahoua. Brother, jamaa kawaacha mbali sana. Amehusika kwenye magoli 16 mpaka sasa overall. Kwenye ligi amehusika kwenye goli 12, kwa maana goals involvement ya kwake ni goli 12 kwenye ligi. Jumlisha na goli 4 ambayo amehusika nazo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Amefunga 2, ametoa pasi za magoli 2. Amehusika. Simba amefunga goli 5 kwenye hatua hii ya makundi mpaka sasa. Simba amefunga goli 5. Yeye kahusika kwenye magoli 4 peke yake. Ni mchezaji wa matukio. Uwanjani unaweza ukamuona labda hamna kitu anafanya, mara amepoteza sijui mpira, mara sijui amefanya delaying nini. Haya, itokee foul hapo. Dadeki anapiga kama vile amefungiwa mota. Anapiga mpira kwekwe hapo, anajua, anakadiria vipimo. Wewe unaona Kagera Sugar kuru kumbe alokota kumbi kumbi kule. Senene alokota senene. Walipiga kagonga mama ikaingia ndani. Waya. Ndio matukio yake. Mara kona. Kona anakupigia wewe ushinde tu kufunga. Sio unaelewa? Free kick hizo uhakika. Mipira ya nje ya 18 second ball. Kwa hiyo yeye ni mchezaji wa matukio na ndo wachezaji wa kisasa. Sasa shida wa bongo wengi huwaga wanatamani kuona eti mchezaji anampiga mtu kanzu, sijui anampiga mtu tobo, sijui anampiga mtu chenga. Hana hizo habari. Yule ni mchezaji wa matukio. Na leo hii akiendelea na moto huu moto alionao mpaka sasa hivi ameshika kwenye goli 4 nimekwambia, anaenda kuwa MVP wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Hamna anayemfikia kwa namba. Yaani hakuna. Kama itatokea Simba ataenda robo nakupa hii ndugu yangu. Hii itakusaidia mbele ya safari huko nakwenda. Kama ataendelea na huu moto, na of course ataendelea nao kwa sababu Simba ana mechi mbili. Simba ana mechi dhidi ya Bravo de Maquis kule Angola. Simba ana mechi dhidi ya CS Constantine. Sasa Constantine anakuja kwa Mkapa, Simba anatakiwa ampasue kweli kweli. Sasa anayempasua ni nani? Si ndio yeye mwenyewe Jean Charles Ahoua, mchezaji wa matukio. Sasa mfano let's say labda akahusika kwenye goli 7 au goli 8 za kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo ni MVP. Yaani huyo ni MVP wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Friji mambo ni mengi kweli kweli.
Kusanya Azizi, sijui kusanya nani, kusanya Chama. Vile viatu vya Chama vishavaliwa mzee. Kashavivaa.
Bwana wewe.
Chama msimu wake wa kwanza alifunga goli 17 if I'm not mistaken. Na ni ukweli, mimi friji langu waga liko vizuri. Yaani mimi kumbukumbu iko hapa. Alikuwa MVP, alihusika kwenye goli 17. Mwamba Lusaka msimu wake wa kwanza pale Simba 18 19. Lakini baada hapo sasa leo ndo kwanza raundi ya kwanza Jean Charles Ahoua tayari na goli zake 12. Bado 5 tu afikishe zile za Chama MVP wa msimu wake wa kwanza. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unaona ni wazi kwamba huyu mwamba anaenda kwenye ligi yetu kwenda kuwa MVP, atakuwa anapambana na Fala Sufi Faisal Salum. Kwa upande ukiacha kwa upande wa wazawa, kwa upande wa wazawa Faisal unampa maua yake, anawapiga mbali. Ila kwa upande wa kigeni hiki chuma Jean Charles Ahoua kinaenda kuwa MVP. Kwa hiyo viatu vya Chama ambavyo watu walikuwa wanasema jamani, kuna mchezaji ataweza kuvivaa viatu vya Chama. Chama alikuwa anapiga pasi outer, Chama alikuwa anapiga diagonal pass, Chama alikuwa anapiga sideway pass, Chama alikuwa anafanya mpira unaonekana kitu rahisi, Chama alikuwa anacheza mpira kama anafanya mapenzi. Yaani Chama alikuwa ni wow. Sasa hivi sasa Jean Charles Ahoua amekuja kutibu harara, chunuzi, mapunye na kila kitu, amekuja kuwaonyesha watu namna ya kucheza mpira. Huwezi kuwa MVP wa Ivory Coast alafu ukaja kushindwa kuwa MVP wa ligi hii. Kwa hiyo kila anachokifanya na Fadlu Davids jinsi anavyomtumia, watu iko siku watu watapigwa goli 10.
Friji bwana, nataka tumalize na hili lakini mambo mawili tunataka tumalize mambo mawili tu.
Haujamaliza bado.
Kuhusiana kwanza na Elie Mpanzu, watu wanasema mbona hafungi? Walimuimba sana atakuwa ni kutupia tu, lakini mpaka sasa hivi hatujaona goli lake.
Elie Mpanzu Kibisawala ni mapema sana kuweza kumhukumu. Yule ni mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa hana papara brother. Nakwambia hiyo itakusaidia mbele ya safari. Mchezaji mkubwa hana papara, mchezaji mkubwa ana ni timing tu. Alafu watu wataka mpira sio kama kupanda kitandani tu na kuanza kufunika shuka. Mpira una process zake. Wewe mchezaji amekuja amekaa karibia mwezi mzima. Anafanya tu mazoezi, acheze mechi za kimashindano. Hana game time ya kutosha. Unataka eti kuanza kukuofa siku hiyo hiyo. Utakuwa mwendo wazimu wewe. Yaani utakuwa mpira hujui. Shabiki anaongea hivyo, atakuwa kwanza amekula makukuru yake, akapiga zake bia za 300, amefurahia huko, ameshiba, amekaa kijiweni anaanza kuongea mambo ya kitoto. Mchezaji amekaa muda mrefu, hana game time ya kutosha. Hajacheza. Amecheza lini? Kacheza dhidi ya Kagera Sugar. Akawaonyesha ubora wake, watu wakafurahi. Wakataka kumuona aonyeshe tena. Huwezi ukaonyesha consistency wakati ndio kwanza alikuwa unajua alikuwa na upwiru.
Mpira lakini
Upwiru wa mpira. Yaani alikuwa na upwiru wa mpira. Sababu ule upwiru wa Kagera Sugar ilikuwa ni upwiru kwamba alikuwa anawapelekea moto kweli kweli. Amekaa muda mrefu, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo mwamba ikabidi akaonyeshe shughuli ya kufanya. Baada ya hapo alipoona kwamba kumbe bwana vitu vimo, akaanza kucheza zake kawaida kama hivi. Kwa hiyo hata kile alichokifanya jana. Hivi jana nani aliyomtazama? Wewe uliangalia mpira?
angalia,
Wewe ukimwangalia huyu mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala, utamfananisha na mchezaji gani wa Simba aliyo perform ukiachana na goli alilofunga Jean Charles Ahoua?
amefanya kazi kubwa sana.
Utaona namna ambavyo alikuwa anaweza kukimbia kutoka mabeki wawili, namna ambavyo alikuwa na overlap, anatoka pembeni. Zimbwe alipunguziwa majukumu. Yaani Zimbwe alikuwa chini kule muda wote. Yeye sasa Mpanzu, yeye alikuwa upande wa kule amegawana majukumu. Wewe Zimbwe kaa huku, mimi nikae juu, nipe mipira. Issue ilikuwa ni moja. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamsaidia kwa maana hawakutengeneza ile kuachiana space, kwa maana wawe karibu karibu, kutembea naro au kuwa parallel. Parallel maana yake ni kama mimi na wewe hivi, sawa? Tunacheza pamoja. Hiyo ndio inaitwa parallel. Umesoma vizuri eh? Hiyo parallel hiyo kwa maana kwamba ile anapokuwa anatembea na mpira lazima awepo mtu pembeni yake ambaye anampa support, kwa maana ile akigusa akimpa anaachia alafu anampa tena. Sasa Simba bado hawajaweza kumaintain hiyo na bado hawajatengeneza hiyo. Kama siku akipata mtu mbadala ambaye anaweza akawa anatembea naye pamoja, oya, hii Simba inaweza ikampiga mtu magoli mengi sana. Kwa sababu gani? Unajua Elie Mpanzu kwanza ana speed, kwa maana kasi, ana acceleration, ana dribbling nzuri sana. Yaani ni dribbler fulani mkali mkatili. Anapita katikati ya mabeki, ana composure, afu ana energy, nishati yake iko ya hali ya juu sana. Kwa hiyo lazima apate mtu. Unakumbuka Chama na Miquissone alipokuwa anacheza?
Ndio hivyo Elie Mpanzu anatakiwa mpate mtu kama Miquissone ambao alikuwa na uwezo wa kupeana pasi papo kwa papo anawavuruga. Lakini sasa hivi unakuta wametanua. Ateba yuko kule, Kibu yuko kule, Ahoua yuko kule. Kwa hiyo hata akiwa anakimbia, anakimbia mwenyewe. Lakini mwisho wa siku ndio mchezaji aliyo cover distance kubwa sana jana kuliko mchezaji yoyote. Yaani ndio mchezaji mwenye work rate kubwa. Kama ingekuwa ndio natoa 10 ya 10, nampa 9 ya 10. Hajaniangusha kwa siku ya jana. Jean Charles Ahoua kwa kila alichokifanya objective football nampa 10 ya 10 jana. Leonel Ateba nampa 8 ya 10. Kuna baadhi ya matukio anakosa magoli au utulivu na nini. Lakini Che Fondoh Malone jana ndo nampa sasa. Jana nampa 8 ya 10 jana. Che Fondoh Malone kidogo ameonyesha kitu. Lakini Kagoma nampa 10 ya 10 aisee. Yaani huyu sio mchezaji wa kusema eti Yanga walikuwa wanamtaka kwa milioni 30. Eti Yanga Afrika wamekaa zao wameshiba huko. Wanaanza kusema eti Kagoma milioni 30, alafu hiyo milioni 30 yenyewe kwa awamu tatu. Kagoma pure talent. Yaani milioni 30 ile. Hela itosha kwenda kufanya shopping pale kwa duka la Mzize. Milioni 30 unampa Kagoma. Hata ingekuwa ni wewe ungekataa hiyo hela hiyo. Ndio maana Kagoma akageuka alivyosikia huku kuna mzigo wa maana, akagoma zake akaenda huku. Wewe milioni 30 alafu eti kwa awamu tatu. Seriously? Unaona bala lake alilofanya. Ametoka injury kwenye maumivu makali, anakuja anaanza kuwaonyesha utulivu wake. Hata kwenye ile mechi dhidi ya Sfaxien ya dimba la Benjamin Mkapa, utulivu wake. Ile pasi aliipiga kutokana na utulivu alionao, lakini pia na uharaka. Quick reaction yake ni hatari sana. Anapokea mpira kwa Awesu Awesu, anasogea kidogo na dash, Kibu amenyanyua mkono anaomba, chuma akajaza. Kimo cha mbuzi, mpira uko juu kidogo, Kibu akapiga kichwa. Oya, huwezi kufanya vile kama wewe sio talented. Kwa hiyo yule sio mchezaji wa milioni 30. Nenda kawaambie Yanga hivi, najua ananisikiliza. Wajaribu kubipu wachezaji wa milioni 30, milioni 20, ila Yusuf Kagoma bila milioni 200 kwa sasa sokoni mpati. Hata hiyo milioni 200 ni kidogo brother, yule jamaa anajua talented, he is born to play. Naanza kuongea kimombo sasa hivi. Yaani he is born to play.